Je vais vous présenter maintenant les orateurs et oratrices.
Napenda kuwatambulisha wanenaji wa watumishi wa kiume na wa kike.
I would like to introduce you the servant of God who will speak, men and women.
Il y a Maman Minerva de Zambie, lui qui va parler comment la femme d'un pasteur peut soutenir le ministère de son pasteur.
Kuna Mama Minerva kutoka Zambia, yeye atafundisha namna gani mke wa mchungaji anaweza akasaidia huduma ya mume wake mchungaji.
Mama Lebo will speak from Zambia on how to help a women.
Pendant que Maman Minerva se tient debout, nous voulons le recevoir.
Mama asimame juu, tutapenda kumpokea.
I would like to welcome her. Mama from Zambia will teach on how a woman of God should obey or living under the will of the husband.
Salamu kwetu sote kwa jina la Yesu.
We may be seated.
Tunaweza tukaketi.
First of all, I would like to thank God Almighty for giving me this opportunity to stand before you.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia fursa hii ya kusimama mbele yenu.
Secondly, I want to acknowledge Apostle Nieka, his wife, and the Nieka Ministries,
Jambo la pili, napenda kumshukuru Mtume Nieka na mke wake pamoja na huduma ya Nieka.
all the pastors, apostles, evangelists,
Wachungaji wote, mitume, manabii, wainjilisti
all the leaders present here,
na viongozi wote walioko hapa,
my husband, the team from Ndola, from Zambia,
mume wangu, timu kutoka kule Ndola, timu kutoka Zambia,
the team from Kenya.
timu kutoka Kenya.
Let me just say, all protocols observed.
Tafadhali itifaki imezingatiwa.
I'm so excited to be here.
Niko na furaha kubwa sana kuwa hapa.
I was just hearing about Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Nilikuwa ninasikia tu habari za nchi ya Tanzania, Tanzania.
But the Lord has blessed me and I am here.
Lakini hatimaye Bwana amenibariki na tena niko hapa Tanzania.
And I happen to love this country.
Na kwa kweli nimeipenda nchi hii.
I love the people of Tanzania.
Ninapenda watu wa Tanzania
Just like I love the people of Congo.
kama vile pia napenda watu wa Kongo.
And I'm now in love with the people of Kenya.
Na sasa pia nawapenda pia watu wa Kenya.
And I love women.
Na pia ninawapenda wamama.
You didn't hear me.
Wamama, mmenisikia?
I am saying I'm a woman who loves women.
Hamjanisikia? Nimesema mimi ni mama ninayependa wamama.
Hallelujah.
Haleluya.
You know,
Unajua,
I love Pastor Nieka and his wife.
ninampenda sana Mchungaji Nieka na mke wake.
Let me just say the Nieka movement, the Nieka ministry.
Acha niseme napenda sana harakati ya uvuguvugu la Nieka, familia ya Nieka.
You know, this man has risen up publicly without fear or favor.
Huyo mtumishi wa Mungu ameinua watu wenye hofu ya Mungu.
He has risen to support women.
Mungu amemuinua kwa ajili ya kusapoti wamama.
He has risen to make women understand who they really are.
Mungu amemuinua ili awasababishe wamama wajitambue, wajue kwa hakika wao ni kina nani.
Apostle Nieka has risen, to make women realize the potential that is in them.
Mtume Nieka Mungu amemuinua ili apate kuwatambulisha wanawake kile kipawa au karama ambayo iko ndani yao.
Do we have women here?
Tuna wanawake hapa?
You people, I'm saying, Apostle Nieka has risen up, to help us women to understand who we really are.
Jamani wanawake, Mtume Nieka Mungu amemuinua ili atusaidie kujitambua kwa hakika yake, tujitambue sisi ni akina nani.
This
Hii dunia imewawekea wanawake mipaka ati kwamba tu ni kuzaa watoto na kwenye eneo la kuweza kufanya kujamiana na pia kuweza kuishia jikoni.
But the NIECA movement or the NIECA ministry with its leadership
Lakini kwenye vuguvugu la NIECA pamoja na uongozi wake,
has said no to that.
ili vuguvugu limesema hapana kwa hilo.
It's because they've seen the importance of women.
Ni kwa sababu wameona umuhimu wa wanawake.
They have understood what God has placed in us women.
Wameelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani ya wanawake.
This is the NIECA ministry.
Hiyo ndiyo huduma ya NIECA.
A round of applause for Apostle Nyeka.
Tafadhali makofi kwa Mtume NIECA.
Thank you so much, Papa Apostle Nyeka.
Asante sana baba NIECA.
Thank you for recognizing who women are
Asante kwa kutambua wanawake ni kina nani
and the potential that we have.
na kipawa ambacho wanawake tunacho.
It's in that vein
Ni katika imani hiyo
that I've been asked to preach about
ya kwamba nimeombwa ninene kuhusiana na hilo.
a call to a complete woman.
Yes.
A call, uwite, calling.
Wito wa kuwa mwanamke.
Mwito wa kuwa mwanamke mkamilifu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yes, a call to a complete woman.
Mwito wa kufikia mahali pa kufikia ukamilifu wa mwanamke, mwanamke mkamilifu.
You may ask me, if you don't have a to say, if you don't have that call, or if you haven't answered that call, does it mean that you are incomplete?
Unaweza ukaniuliza mimi. Unaweza ukajiuliza ukaniuliza kwamba kama hujaitikia huo mwito wa kuwa mwanamke mkamilifu inamaanisha je, wewe sio mkamilifu?
Let us go to the Bible and find out to answer that question.
Acha tuende kwenye Biblia na tupate kujibu swali hilo.
We are going to go to the book of Proverbs 31.
Tutaenda kwenye kitabu cha Mithali 31.
Proverbs 31.
Mithali 31.
Proverbs 31. I won't read the whole passage, but Proverbs 31 verse 1.
Mithali 31 mstari wa kwanza.
Yes, I'll just read because you have your own Bibles due to time. So Proverbs 31 verse 1. And I read, the words of King Lemuel, the prophecy that his mother taught him.
Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake.
It's all right, even if you don't. They have their own Bibles. And we jump to verse 10, where it is saying, Proverbs 31,
Mithali 31 tumesoma mstari wa kwanza, tutarukia wa 10.
I'm reading from verse 10 now.
Mstari wa 10 sasa.
Who can find a virtuous woman?
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
For her price is far above rubies.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
The heart of her husband does safely trust in her,
Moyo wa mumewe humwamini,
so that he shall have no need of spoil.
wala hatakosa kupata mapato.
She will do him good and not evil all the days of her life.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
We jump to 27.
Tutaruka mstari wa 17.
She looketh well to the ways of her household and does not eat the bread of idleness. Her children arise up and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Many daughters have done virtuously, but thou excellest, but thou excels them
Tunapoongelea swala la wito wa kuwa mwanamke uliyefikia ukamilifu,
There's something that it takes for a woman to be complete.
kuna kitu ambacho kuna gharama kwa mwanamke kufikia ukamilifu.
I have three things that makes a woman a complete woman.
Nina vitu vitatu ambao vinamfanya mwanamke kuwa mwanamke mkamilifu.
I want to talk about the three of them, all the three.
Nitaongea hivyo vitu vitatu.
So, when the passage that we just read is talking about a virtuous woman,
Hayo maandiko tuliyosoma Mithali 31 yanaongelea mwanamke mwema.
this woman, the Bible tells us to say, she had spirituality.
Huyu mwanamke, jambo la kwanza, mwanamke mkamilifu ni mtu ambaye wa kiroho.
How do we know? The Bible says she's a woman who feared God.
Biblia inasema kwamba huyu mwanamke mkamilifu ni mwanamke anayemcha Bwana.
The second point is that she also had social standing.
Jambo la pili kuhusiana na mwanamke mkamilifu ni kwamba
Social standing
yaani huyu mwanamke kwenye jamii yake ana sifa njema katika jamii.
meaning that she was able to fend for her family as well as the community.
Inamaanisha huyu mwanamke analisha familia yake pamoja na jamii.
From the money that she was making, she was able to buy things for her household, her husband, and also she could go out of her home to bless other people.
Huyu mwanamke kutokana na fedha anazotengeneza kipato chake angeweza kulisha familia, mume wake pamoja na jamii iliyomzunguka.
Then the third thing is, this woman had financial initiative.
Huyu mwanamke mkamilifu, pointi ya tatu ni kwamba ana chanzo cha kipato.
Meaning she had financial, I mean, for one to have a financial standing, she first has to have financial initiative.
Huyu mwanamke mkamilifu, mwanamke mwema huyu ana chanzo cha kipato, yuko vizuri kwenye eneo la kipato.
So we see in the Bible we just read where King Samuel was being advised by his mother
Tunaona mahali ambako Samuel alishauriwa na mama yake.
to say, you don't just have to marry any other woman,
Alishauriwa kwamba usioe tu mwanamke yeyote.
but you should find a woman of noble character,
Mama yake akamshauri kwamba unatakiwa upate mwanamke mwadilifu mwenye tabia njema,
a woman who you will be safe with,
mwanamke ambaye utatumika pamoja naye,
a woman who your heart will trust,
mwanamke ambaye moyo wako utamwamini,
a woman who will do you good and not evil.
mwanamke ambaye atakutendea mema na si mabaya.
This was the advice from Lemuel's mother
Huu ulikuwa ushauri kutoka kwa mama wa Lemueli.
to say you should find a woman, a rare woman,
Huyu mama akamshauri Lemueli kwamba unatakiwa upate mwanamke wa kipekee, mwanamke mwema,
that woman who will do you good.
mwanamke mwema ambaye atakutendea mema.
Amen.
Amina.
A woman who would at least be doing something, a woman who would stand by you financially.
Mwanamke ambaye atasimama na wewe kiuchumi.
You know, I want to liken this picture of Lemuel's mother,
Unajua, nataka kujifunza kutoka kwenye picha hii ya mama yake Lemueli,
the words that she told her son,
vile ambavyo alimshauri mtoto wake
that she should not just marry any other woman.
ya kwamba asioe kiholela, asioeoe tu.
I want to liken it to the pastor and his wife.
Nataka nifananishe mfano huu mfano wa Lemueli na mama yake na mchungaji na mkewe.
Deliberately, God gives us this picture of Lemuel and his mother
Mungu ametupatia hapa picha ya Lemueli na mama yake
because Lemuel was not only a leader in his home,
kwa sababu Lemueli alikuwa ni kiongozi nyumbani kwao,
but also a leader in the place he was living.
lakini pia Lemueli alikuwa ni kiongozi kwenye eneo alilokuwa anaishi.
Meaning he needed a wife who
Ina maana Lemueli alikuwa anahitaji mwanamke ambaye angekuwa anafanya kitu, analeta kipato,
while King Lemuel was busy doing his work.
wakati Lemueli naye angekuwa busy akifanya kazi yake.
In the same way,
Kwa njia hiyo hiyo,
pastors' wives, I've come to encourage you,
wake wa wachungaji, nimekuja kuwatia moyo
saying your husband is not only a leader in your home,
ya kwamba mume wako sio tu kiongozi kwa pale nyumbani kwenu,
but also a leader in your church.
lakini pia mume wako mchungaji ni kiongozi kanisani.
In your home,
Pale nyumbani kwenu
he has you, his wife, and the children he is leading.
yeye ni kiongozi wako wewe, mke wake mchungaji, na watoto anawaongoza pale nyumbani.
And in the church, he has also followers.
Na kule kanisani pia sasa ana wafuasi.
But how do we help our husband?
Sasa mke wa mchungaji unamsaidiaje au wake wa wachungaji wanawasaidia vipi waume zao?
If you, his wife, and the husband are both into ministry only,
Kama sasa wewe mwanaume huyu baba ni mchungaji na mama ni mchungaji, mko kwenye huduma peke yake, huduma tu.
you shall continue to live in poverty.
Mkiwa tu ni huduma tu, mtaishi kwenye umasikini.
So we are saying, as a pastor's wife, you have a call to work on bringing income in your family.
Kama mke wa mchungaji una wajibu na jukumu la kuleta kipato kwenye familia.
Like we just read about this woman in Proverbs 31.
Ni kama tu vile ambavyo tumesoma huyu mwanamke mtumishi wa Mungu kwenye Mithali 31.
She wasn't a lazy woman.
Hakuwa mwanamke mzembe,
She was a businesswoman,
alikuwa mwanamke wa biashara,
a successful businesswoman.
mwanamke wa biashara endelevu.
The Bible tells us to say she wasn't eating food from idleness,
Maandiko yanasema kwamba hakuwa anakula chakula kinachotokana na uvivu au uzembe.
but rather she chose to be working and then the money.
Alikuwa ni mwanamke anayepiga kazi, anachapa kazi, alafu anapata pesa.
She was a woman, when we read through, who at one point had bought land
Huyu mwanamke wa Mithali 31, kama tulivyosoma, ilifikia mahali hata akanunua viwanja, shamba,
out of the profits she was making.
kutokana na faida aliyokuwa anaitengeneza.
She was able to provide for her family
Aliweza kulisha familia yake.
as well as the community.
Aliweza pia kuwa mtu wa kuhudumia jamii iliyomzunguka.
So I've come to encourage you,
Kwa hiyo nimekuja kuwatia moyo
especially pastors' wives,
hususani wake wa wachungaji.
start up a business,
Anzisha biashara,
even in a small way.
hata kama ni kabiashara kadogo tu.
Help your husband to make money.
Msaidie mume wako kutengeneza pesa.
Otherwise, if you don't,
Vinginevyo kama hutafanya hivyo,
your husband may die of depression,
mume wako anaweza akafa na msongo wa mawazo, akawa na msongo wa mawazo au akapata shinikizo la damu.
stress, BP, high blood pressure. So as women, as pastors' wives,
Kama wake wa wachungaji,
one of our roles is to stand by our husbands and help make money.
mojawapo ya jukumu letu na wajibu wetu ni kuwasapoti waume zetu, kusimama nao na kutengeneza vipato.
Amen.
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 Amina.
You know, why should you be making money?
Ni kwa nini kama mke wa mchungaji utengeneze kipato?
If you don't make money, the church will be poor.
Usipotengeneza kipato, kanisa litakuwa masikini.
You won't have people with money in your church.
Hutakuwa na watu wenye pesa kanisani kwako.
And if they do come, they will despise your husband.
Na hata kama ukipata matajiri kanisani kwako, watampuuza na kumdharau mumeo.
But mostly, if pastors don't do anything, they are not financially stable.
Unakuta sasa kama mchungaji na mchungaji hawafanyi chochote na kwenye kipato hawana chochote.
These wealth people, they do not come to our churches, not because we don't pray.
Hawa watu wa duniani hawaji kanisani, sio kwa sababu hatuombi.
So I've come to encourage you women
Nimekuja kuwatia moyo wanawake
that it's time to rise up.
kwamba ni wakati wa kuamka.
Come up with a business plan.
Njoo na mpango wa biashara,
Present it to God.
ipeleke mpango wako wa biashara kwa Mungu na Mungu atakubariki.
And He will bless you. God doesn't despise small beginnings.
Mungu hadharau mwanzo mdogo.
So we see that this woman of Proverbs 31,
Tunaona huyu mwanamke wa Mithali 31,
she really stood with her husband.
hakika yake alisimama na mumewe.
She used to make money.
Alikuwa anatengeneza kipato.
And because of that, her husband was being respected at the gate where he was found.
Na kwa sababu ya huyu mwanamke kuwa anatengeneza fedha, mume wake aliheshimika.
But if you want to bring shame to your husband,
Lakini kama unataka kuleta aibu kwa mumeo,
do not make money.
usitengeneze pesa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
So, you know, thank you. Sorry about that. So, whenever we hear about Proverbs 31,
Mara zote tunaposikia habari za Mithali 31,
what comes to our mind mostly
kile kinachotujia kwenye fahamu zetu mara nyingi
is that this scripture talks about women or teaches about women.
ni kwamba Mithali 31 huwa tunafikiria mara zote kwamba pengine naongelea kuhusu wanawake.
But I've come to tell you that there is also a man in this scripture.
Lakini nimekuja kuambia kwamba kuna pia na wanaume wanaongelewa kwenye Mithali 31 hapo.
We would say this man was doing well, this woman was doing well financially,
Na huyu mwanamke Mithali 31 alikuwa anafanya vizuri kwenye eneo la kipato,
and give her all the praises
alafu akapata sifa yote
without realizing that this woman wasn't all alone.
Hatukumbuki au kuelewa kwamba huyu mwanamke hakuwa peke yake.
There was a man.
Kulikuwa na mwanaume.
There was a man.
Kuwa na mwanaume.
Amen.
Amina.
Are we here, Banamai? Oh, women, are we here?
Jamani wanawake tupo.
Amen, amen.
Tupo, tupo, tupo.
There was a man, and I want to talk about this man.
Nataka sasa niongelee habari za mwanaume.
I want to talk about this man.
Nataka nimuongelee huyu mwanaume.
This man of Proverbs, there is something important that he used to do.
Huyu mwanaume wa Mithali 31 huyu kuna mambo muhimu alikuwa anafanya.
There is something that is very prominent about this man.
Kuna kitu maalum sana kuhusu mwanaume huyu.
Can I tell you?
Naweza kukwambia?
Can I tell you?
Amani,
Can I tell you what this man was doing?
ninaweza kusema huyu mwanaume alikuwa anafanya kitu gani?
Thank you.
Asanteni.
The first thing that this man did was to create an atmosphere of praise in his home.
Huyu mwanaume kitu cha kwanza ambacho alifanya ni kutengeneza anga la sifa nyumbani mwake.
He created an atmosphere of praise in his home.
Huyu mwanamume alitengeneza anga la sifa nyumbani mwake.
Meaning that
Ikimaanisha
he was praising this woman. Praising this woman.
kuwa anamsherehekea huyu mwanamke, anamsherehekea huyu mwanamke.
We've just read
Tumesoma tu hapo hivi punde
that this man once told his wife to say, many daughters,
huyu mwanaume alikuwa amesema kitu kama mabinti wengi,
many daughters, or many women, banamuke ba mingi.
mabinti wengi, wanawake wengi, wanawake wengi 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 wengi.
Amen.
Amen.
Many women have done Well.
Wanawake wengi wamefanya vyema, lakini wewe
But you surpass them all.
umewapita wote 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 kabisa.
Do you know what that means?
Unajua hiyo inamaanisha nini?
This man used to sit, maybe after work,
Huyu baada
and he took time just to think about the goodness of his wife.
alikuwa na kazi, anakaa na kutafakari mazuri ya mke wake, na kwa kweli
And by the way, this man just chose to be praising his wife.
huyu mwanamume alichagua yeye mwenyewe kuwa anamsherekea mke wake.
He just chose.
Alichagua kwa kuwa alifanya maamuzi.
Well, that doesn't mean that this woman was flawless.
Haimaanishi kwamba eti mke wake alikuwa hana madhaifu yoyote.
It doesn't mean that this woman never made any mistake or he never annoyed, she never annoyed her husband.
Haimaanishi ati kwamba huyu mwanamke hakuwa na madhaifu au hajawahi kumuudhi mumewe. No, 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 no.
Hapana!
No, no.
Hapana! The Bible tells us to say there is no one perfect except him, Jesus Christ.
Biblia inatufundisha hakuna aliye mkamilifu isipokuwa yeye peke yake Yesu Kristo.
And the righteousness that we have was just imputed in us at the cross of Calvary.
Na ile haki tulionayo tulipatiwa tu kupitia msalaba pale Kalvari.
Then the second thing
Jambo la pili,
was that this man chose to ignore the mistakes of his wife.
huyu mwanaume wa Mithali 31 alichagua kupuuza madhaifu ya mke.
He just chose.
Aliamua.
Not because this woman was righteous or perfect. There is nothing like that.
Aliamua tu kwamba sio kwamba mkewe alikuwa mkamilifu ati hana madhaifu, hapana.
And so I was saying, maybe this man used to take time to think about the goodness of his wife.
Huyu mwanamume alikuwa na tabia ya kupata muda wa kutafakari mazuri ya mkewe.
He compared his wife to those women who were doing extremely well.
Alimlinganisha mkewe na wale wanawake ambao walikuwa wanafanya vizuri sana.
Maybe he looked at the first, he looked at maybe, what should I say? The first lady in that country.
Labda huyu mwanamume alijaribu kumlinganisha mke wake na mke wa rais wa nchi hiyo,
That is the president's wife.
mke wa rais.
He looked at the archbishop's wife.
Labda huyu mwanamume akaangalia, ngoja nimlinganishe mke wangu na mke wa askofu mkuu.
He looked at those women who were very successful in terms of business.
Akajaribu kumlinganisha mke wake na wanawake ambao walikuwa wamefanikiwa sana kwenye biashara.
And he compared all those to his wife.
Akawalinganisha hao wote na mkewe.
I told you this man chose to be positive.
Nimekwambia huyu mwanaume alifanya maamuzi na uchaguzi kwamba atakuwa chanya.
Even when he was comparing his wife to other women,
Hata alipowalinganisha mke wake na wanawake wengine,
he was also positive.
alikuwa pia yuko chanya.
He chose to concentrate on the good part of his wife.
Aliamua kwamba atamakinika na sehemu njema ya mkewe.
And so when he compared her,
Kwa hiyo alipomlinganisha mkewe
he said, Hapana,
akasema, no please, no, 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 no.
bibi wangu, there's no one like her.
My wife, hakuna kama mke wangu.
Yes, they've done well, these other women, but my wife is quite different.
Ni kweli wanawake wengine wamefanya vizuri, wako vizuri, lakini mke wangu ni wa kipekee, wa kipekee, wa kipekee.
She surpasses them all.
Mke wangu amewapita wote.
But then I ask myself,
Alafu nikajiuliza sasa,
could it be that this woman of Proverbs was reporting whatever she was doing concerning her business to her husband?
huyu mwanamke wa Mithali 31 pengine kila alichokuwa anakifanya kwenye biashara alikuwa anapeleka ripoti kwa mumewe.
Could it be that because her money was working in their home and in their community as well?
Nikajihoji pengine kwa sababu pesa zake zilikuwa zina faida nyumbani na kwenye jamii iliyomzunguka pia.
The answer is so plain.
Jibu liko wazi kabisa.
You know, pastors' wives and women,
Mnajua wanawake na wake wachungaji kwa ujumla,
when you are doing business, be transparent to your husbands.
unapokuwa unafanya biashara, kuwa muwazi kwa mumeo.
Let your husbands know what you are earning.
Mume wako ajue unapata pesa kiasi gani, unapata pesa kiasi gani.
It's not right to always go back to your husband when your business has gone down.
Sio vizuri kwamba wewe kama mama unaenda tu kumwambia mume wako wakati biashara imefeli, imekwenda chini.
Be transparent.
Hata wakati unapata kipato, kuwa muwazi.
Let your husband know what you are earning.
Acha mumeo ajue unapata kiasi gani.
Some of you women, you do work.
Baadhi yenu wa mama unafanya kazi,
Your husbands do not even know your salary.
mume wako ona hata mumeo hajui kiasi cha mshahara wako,
And you expect your husband to say,
alafu unategemea mumeo,
many women have done well, but you surpass them all.
yani unamficha mumeo mshahara wako, alafu unategemea eti akusherehekea aseme kwa miongoni mwa wanawake wote umewapita wote, eh?
Can he say that?
Hivi kweli unamficha mshahara mumeo anaweza akakusherehekea akasema umepita wanawake wote? Alikuwa anajua mshahara wangu ulikuwa kiasi gani,
And whenever there was a salary increment, he used to know.
na hata wakati nilipokuwa nikiongezewa mshahara mume wangu alikuwa anajua,
That's how come he has allowed me.
na ndio maana pia ameniruhusu mimi.
So if you want to go far, be transparent to your husband.
Kwa hiyo mwanamke, kama unataka kwenda mbali, kuwa muwazi kwa mumeo,
Be transparent.
kuwa muwazi
And you will see God.
na
You will see God.
utamuona Mungu, utamuona Mungu.
1 minute, Papa. You know, I work with pastors' wives.
Kuwa muwazi, utamuona Mungu. Nina mtumishi anafanya kazi na wake wa wachungaji.
You remember the time of COVID-19?
Mnakumbuka wakati wa Uviko 19,
Pastors' wives, we gathered together.
wake wa wachungaji walikusanyika pamoja.
We contributed money.
Wake wa wachungaji wakatoa michango ya fedha, wakaanza kununua vifaa vya kusafisha mazingira,
We bought cleaning material. Brooms, mops, brooms and mops.
wakanunua mafagio,
We bought sanitizer.
wakanunua zile dawa za kinga, zile sanitizer.
And among the pastors' wives, we have tailors.
Na miongoni mwa wake wachungaji kulikuwa pia na washonaji,
And we made those face masks.
wakatengeneza pia zile mask.
And we went to one of the government clinics
Wakaenda wakati wa Uviko 19, wakaenda kwenye kliniki za serikali,
as a team, as pastors' wives.
walienda kama timu ya wake wachungaji,
And we went and cleaned the whole clinic.
wakaenda wakasafisha ile kliniki,
And we supplied the face masks,
tukatoa tukagawa zile maski, tukagawa sanitizer,
sanitizers. What do you call this? Women, what do you call this? What? Sanitary pads. We bought them.
wakaweza kutoa zile vitambaa vya wamama vile,
And we gave out at the clinic.
tukatoa kule kliniki.
Do you know why we managed?
Unajua kwa nini tulimudu?
It's because not all pastors, but most of them are at least doing some business.
Tuliweza kumudu kufanya yote kwa sababu wake wachungaji wanafanya biashara.
And when we did that,
Na tulipofanya hivyo,
that news, the president heard about it.
rais wa nchi yetu akasikia habari hizo, mambo tuliyofanya, na rais alishangazwa sana,
And he was so surprised to say, who did that?
akasema ni kina nani wamefanya hivyo?
And the people told them to say, it's the pastor's wife of Ndola.
Na watu wakamwambia rais, haya mambo mazuri yamefanywa na wake wa wachungaji wa mji wa Ndola.
And he sent one of the officials just to come and see those pastors' wives.
Na ndipo rais akatuma baadhi ya maafisa kuja kuwatembelea na kuwaona hao wake wa wachungaji.
Last time when we went to Congo,
Mara ya mwisho tulipokwenda Kongo,
we had one of our mothers
tulikuwa na mmoja wapo wa mama zetu ambaye alikuwa ni mjane, mke wa mchungaji.
who was a Pastor's wife, a widow. She wanted to go to Congo but had no means.
Alitaka kwenda Kongo lakini hakuwa na nauli.
Again, as pastors' wives, we came together, contributed the money,
Sisi kama wake wa wachungaji tukakusanyika, tukatoa mchango kwa huyu mama,
got her a traveling document,
tukampatia passport ya kusafiria
and we went together to Congo.
na tukasafiri pamoja na huyu mjane kwenda naye Kongo.
We did that because we are doing something. We are earning money.
Tuliweza kumchangia huyu mama kumsafirisha, tukafanya mema kwa sababu tunafanya kitu, tunapata pesa.
That's why I've come to encourage you,
Ndio maana nimekuja niwatie moyo wake wa wachungaji,
pastors' wives, start up some business, even in a small way.
anza kabiashara, hata kama utaanza kwa njia ya chini chini.
And you men, you can encourage us by creating an atmosphere of praise in your home.
Na wanaume sasa, mtutie moyo wanawake kwa kuwa mnatusherekea pale nyumbani, msitupuuze kusema kwamba nyie wanawake hamna kitu mnaweza, weka hapo upike ugali nyumbani.
Don't just despise us to say, what can you do? Ah, just stay home. Hapana.
No, no, please, no thank you.
Hapana.
No, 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 no.
Encourage us.
Wanaume tuwatie moyo wa mama.
Encourage your wife.
Mtie moyo mke wako,
She can become the woman of Proverbs 31.
anaweza akawa mwanamke wa Mithali 31.
What we need is you to praise us.
Kile ambacho wamama wanataka kutoka kwetu, wanaume wanasema tuwasifie, tuwasherekee, tuwatie moyo.
We can even go 2 miles away.
Amen.
Amen.
Amina.
Do you still love me?
Jamani, bado mnanipenda?
I love you.
Anawapenda.
Jamani, jamani, makofi, simameni juu. Hebu tusimame, tusimame kwa makofi.
Stand up, stand up, stand up, stand up. Clap.
Tusimame, mettons-nous debout et acclamons. Kelele na shangwe, piga kelele shangwe. Sijakusikia, sijakutambua. Nataka nikuone, nikutambue. Piga makofi, piga makofi. Haleluya! Haleluya! Vizuri sana, vizuri sana. Yesu akisimama uwanjani, mambo sawa sawa,
When Jesus stands on the ground, everything is well.
mambo sawa